Maji sasa yameonekana kuzidi unga katika kaunti ya Makueni baada ya gavana Profesa Kivutha Kibwana kushindwa kuelewana na wawakilishi wa kaunti hiyo. Baadhi ya wenyeji wa kaunti hiyo wamekusanya zaidi ya sahihi 50,000 za wapiga kura waliosajiliwa ili kumshinikiza Rais Uhuru Kenyatta ivunjilie mbali na uchaguzi mpya kuandaliwa. Vuta ni kuvute kati ya Kibwana na wawakilishi hao wa kaunti imelemaza shughuli za ugatuzi na sasa huenda ikawa kaunti ya kwanza kuvunjwa kulingana na kipengee 192 cha katiba.
Watu wa Makueni wameamua kwa kidati kwamba watapeleka signatures kwa Uhuru Kenyatta, na tunaomba government ya Makueni wote kuanzia governor, deputy wake, MCAs wote waende nyumbani.
Msimamo wa wenyeji hao ni sawa na ule wa Kibwana baada ya wawakilishi hao wa kaunti kupitisha hoja ya kutokuwa na imani naye, na wamesimama kidete kuwa hawamtambui kama gavana hata kama bunge la seneti litatupilia mbali hoja yao. Kivutha alianzisha zoezi la ukusanyaji wa sahihi za wapiga kura wanaounga mkono pendekezo la kuvunjwa kwa shughuli za kaunti hiyo mwezi jana katika uwanja wa Uno baada ya vurumai iliyozuka nje ya majengo ya bunge la kaunti hiyo alipozuiwa kuhudhuria mkutano wa viongozi wa kaunti.
Ikiwa watu wamefika mahali pa kupigana risasi, hao watu wanaweza kufanya kazi pamoja? Hata tukienda huko assembly, hata nikiambia mawaziri wangu waende huko assembly, nitakuwa ninaitisha escort kwanza.
Kulingana na kifungu 192 cha katiba, hoja ya kuvunjwa kwa kaunti yoyote sharti iwasilishwe kwa rais ili abuni jopo la kuchunguza changamoto zinazojiri. Hizi ni pamoja na vurugu za uongozi wa kaunti au vita na matukio yoyote yasiyo ya kawaida. Jopo litakaloteuliwa na rais litakuwa na kibarua cha kubaini iwapo kuna sababu za kutosha kusimamisha shughuli za serikali ya kaunti, na iwapo rais ataridhika atoe amri ambayo pia sharti iungwe mkono na bunge la seneti. Iwapo kaunti itavunjwa, uchaguzi mpya sharti uandaliwe katika muda wa siku 90.
Kalonzo Musyoka kama party leader wa Wiper na chairman wa muungano na vyama dogo dogo, hatutawakubalia wale wa MCAs waende watafute vyama vingine, ikiwa ni wanaume na kina mama waje, tuko tayari, tunawaongoja.
Sahihi hizo 50,000 zinatarajiwa kuwasilishwa kwa Rais Kenyatta juma lijalo ili aamue iwapo kuna haja ya kuvunjwa kwa shughuli za kaunti ya Makueni au la. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.